Mambo manne ambayo mwanamke anayopenda sana kuliko pesa. Mjukuu wangu, usidanganywe na mtu. Pesa ni kiungo muhimu sana hapa duniani kwa sababu tulipa thamani kubwa kuliko makaratasi mengine. Kuna watu wanasema hakuna kitu mwanamke anapenda kama pesa, lakini pengine hii lugha kwa wanawake ni kama kuwaonea, maana wanaume pia hawachukii pesa, hata na wao wanazipenda sana, sio wanawake tu. Lakini hapa nimekuandalia mambo manne ambayo mwanamke anayapenda kutoka kwako kuliko pesa zako, na jambo la nne ndilo lenye nguvu zaidi. Jambo la kwanza, la pili na la tatu ndiyo msingi wa jambo la nne. Ikiwa utayajua mambo haya manne na kuyafanyia kazi, utakuwa mume bora na kiongozi mwenye ushawishi kwa mkeo na hata kwa familia yako kwa ujumla. Mjukuu wangu, usisubiri mimi nitoweke kisha useme babu, nilikuwa mshauri nguli na fundi wa maneno ya hekima. Hebu wakati ambao bado niko hai, subscribe chaneli hii, alafu gonga alama ya kengele ili uendelee kujifunza pamoja na mimi maadamu bado niko hai nawe uko hai bado. Jambo ambalo naweza kukusii ni kwamba ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale wanaona mchango wa chaneli hii, tuachie ushuhuda wako kwenye comment na kukaribisha. Karibu. Hebu chapuchapu nianze na jambo la kwanza ambalo wanawake ulipenda zaidi ya pesa ni kumsikiliza. Hawa wenzetu bana wanahitaji sana kupewa sikio, wanapenda kusikilizwa sana. Katika hili, unachopaswa kuelewa, mwanamke ni kama mtoto, anapenda kudekezwa. Hata kama anajua huna pesa za kumpeleka saluni, bado anahitaji umsikilize kwa makini. Hivyo, akiwa anatoa taarifa yake kwako, hata kama haina mashiko, huwa anataka attention yako au umakini wako uwe kwake. Sio kwamba anataka kukumiliki, bali akikusimulia chochote, haja yake ni kuona uko bize kumsikiliza, jambo ambalo moyoni mwake linamthibitishia kwamba wewe unamjali, unampenda sana na yeye ni wako tu. Kuna wanaume ambao bado hawajui kumsikiliza mwanamke ni kuzitawala hisia zake na kumfanya kuwa kipofu kwa wanaume wengine. Unakuta mke anatoa ripoti, maelezo au mawazo yake kwa mume wake, lakini mume yuko bize kuchezea simu yake. Huenda mume ataona kuto kujihusisha na kuto kumsikiliza mke wake ni jambo la kawaida, ila linaweza kusababisha mke wake kwenda nje ya ndoa akimpata mwanaume atakayetoa muda wake kumsikiliza. Unaambiwa kuwa mwanamke mchumba au mke wako anapenda sana umakini wako wakati ambao anasema na wewe. Kifupi, anahitaji umpe macho yako na sikio lako wakati ambao anakushirikisha jambo fulani au anataka kuzungumza na wewe. Kumsikiliza mwanamke anapokuwa akizungumza na wewe haimaanishi umekubaliana na maneno yake yote, bali inaonyesha hali ya kumjali, kumthamini au kumthibitishia kuwa yeye yuko moyoni mwako 100%. Mwanamke anataka miemko yake ipate nafasi kwenye ubongo wako. Ukigundua katika mazungumzo yako na mwanamke wako kuna maneno ya maumivu au ya huzuni, ni fursa ya kipekee kwako kumwambia pole mke wangu. Hata kama hajaumia sana au hata kama hana huzuni nyingi, mfanyie hivyo. Mfanye mkeo ajisikie na wewe pia umeumizwa na kile kilichomuumiza yeye. Mwambie maneno haya: my dear, naumia sana na hayo yaliyokupata. Ukiwa na huzuni, mimi nitawezaje kuwa na furaha? Chanzo mojawapo cha furaha yangu ni wewe. Pole sana mke wangu, najua mambo haya yote yataisha. Mwanamke ni bustani. Maji ya asubuhi na jioni inahitajika sana kuburudisha moyo wake ambao ndilo shamba ulilopanda maneno matamu ndani yake. Jambo la pili ambalo wanawake hupenda sana kuliko pesa ni kuto kutikiswa na misukosuko. Mwanamke hupenda na kuvutiwa zaidi na mwanaume mwenye uwezo wa kusimama imara wakati wa misukosuko zaidi ya mwanaume mwenye uwezo wa kifedha lakini dhaifu kwenye misukosuko, matatizo na changamoto zinazoepukika. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba wanaume wengi sio imara wakati wa dhoruba kali za maisha, upepo mkali uvumapo, au wakati ambao familia imekumbwa na janga fulani. Mkeo ukufuatilia kwa makini sana namna unavyohendo au unavyotatua matatizo yako, yake na ya familia kwa ujumla wake. Hiki ndicho kipindi ambacho mwanamke huchukua muda mwingi kutathmini aone kama umo ndani anaishi na mwanaume au anaishi na mwanamke mwenzake. Kukabili matatizo yanayojitokeza ndani ya nyumba yako huongeza kiwango kikubwa cha upendo wa mkeo kwako, hata kama huna pesa za kumpeleka bichi kula bata.
Ukiwa mwanaume nguli kwenye kutatua matatizo kabisa, mwanamke unayeishi naye lazima ajisikie amani, lazima ajione yupo kwenye ndoa yenye ulinzi madhubuti na hakuna adui atakayemzuru. Mwanaume kulinda nyumba yako na mke wako kujisikia kuwa ameolewa na mwanaume wa kweli, mashine ya nguvu, ni pamoja na kutokudhihirisha hasira yako mbele ya mke wako pale anapokukwaza au kukukera. Mke wako anarudisha maneno na wewe unarudisha maneno, anamtukana mama yako na wewe unamtukana mama yake. Huo ni ushoga bro. Mwanaume wa kweli hafanyi hivyo. Ukifanya hivyo utapoteza heshima yako kwa mkeo. Hata wakati ambao umaskini, vita vya kifamilia, njaa, huzuni, magonjwa vikiipiga nyumba yako, haupaswi kudhoofika kiwango kile kile sawasawa na mke wako, bali huo ndio wakati wa wewe mwanaume kuonyesha uwezo wako wa kutegemewa. Hicho ndicho kipindi cha kumwonyesha mke wako wewe ndiye kichwa au kiongozi wa familia mwenye uwezo mkubwa wa kutatua matatizo ya familia. Mjukuu wangu, jifunze kuwa kama bahari. Wakati ambao upepo mkali unavuma kwa kasi, hatua kadhaa kuelekea chini ya bahari, utakuta maji yametulia tulii. Pamoja na majanga ya dunia, jifunze kutuliza moyo wako, moyo wa mke wako na kufikiri kiume zaidi. Kwa namna hiyo, mkeo atajisemea moyoni, humu ndani ninalo jembe, mume wangu ni mwanaume wa kweli. Mkeo hajali hela umepata ama hujapata, ataendelea kujiona yeye ni mifupa ya mifupa yako. Kwisha habari. Jambo la tatu ambalo litahifadhi jina lako ndani ya moyo wa mwanamke zaidi ya pesa zako ni kumchekesha. Sisi wanaume na hawa wanawake tunatofautiana sana, kama asubuhi ilivyo mbali na jioni. Kuna vibaba kwa jirani huwa vinacheka sana, lakini vikiwa pamoja na wake zao havicheki. Hata wake zao wakijaribu kuvichekesha havicheki, vinanuna. Vibaba vya namna hiyo ni vikatili, ni vinafiki na havina akili. Havijui furaha ya familia huletwa na kicheko na tabasamu la kudumu. Pamoja na kwamba unahudumia familia yako kwa ubora, mahitaji ya msingi ya familia unayamudu, lakini ikiwa mke wako hawezi kuangua kicheko cha furaha akiwa na wewe, ujue muuza magazeti atakula mzigo wako, au fundi kucha pakikucha mkeo atamwondolea baridi, ikiwa wewe ni mtu wa serious kila siku ukiwa na mkeo. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini mkeo akichekeshwa chekeshwa na mwanaume mwingine mbele yako lazima usikie kamoyo kako kanauma kwa mbali? Ni kwa sababu ndani ya kicheko kilichojaa bashasha kutoka moyoni huwa kinauacha moyo wazi, na hapo mvuto wa upendo au furaha huingia. Sasa ikiwa huna vibwagizo vya kumchekesha mkeo wakati ambao mmetulia pamoja, ujue ibilisi ananyofua kidogo kidogo upendo wenu kimya kimya. Kama ulikuwa haujui, mwanamke yuko tayari kumkataa mwanaume mwenye magari na majumba na kuamua kuishi na mwanaume fukara ambaye anaweza kumfanya ajisikie yeye ni mwanamke wa kipekee kwa kumchekesha mara kwa mara. Hivi ukiambiwa mwanamke ni kiumbe dhaifu huwa unaelewa nini? Nitakuja nikuambie siku nyingine, lakini jifunze kumchekesha mkeo mara kwa mara. Sijasema uwe unatumia vichekesho vya hovyo kumchekesha mkeo, usije ukapoteza heshima yako kwake. Mara nyingi wanawake humkumbuka zaidi mwanaume mcheshi aliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano ya aina yoyote ile. Hivyo, wewe mwanaume unanisikia, zingatia jambo hili. Jifunze kumchekesha mkeo, maana ukifanya hivyo utaongeza upendo wako kwake na pia utailinda ndoa yako, kumfanya asiwakumbuke wanaume wacheshi ambao aliwahi kukutana nao hapo nyuma. Ukitaka mkeo au mchumba wako akuzimie, asikusahau au akukumbuke anapokuwa mpweke, uamue kuwa mcheshi wake kuanzia leo. Anza kumtania kwa kutumia maneno mepesi yenye nguvu na ya ucheshi. Kuuteka moyo wa mwanamke sio mpaka umiliki magari. Ukimiliki tu ulimi wako vizuri na kuutumia kama kiungo cha kumfanya ajisikie yeye ni wa kipekee kwa kumchekesha, atakupa moyo wake wote, na ukitaka figo yake atakupa pia. Sio kila kitu kinahitaji pesa. Kuna tuvulana twa mtaani tunalala chini, kula kwao ni kwa shida, lakini tumejichukulia vitoto virembo vibichi vya 2000 kwa sababu ni tuvijana tucheshi. Tumejaa maneno ya kulahanisha, kupandisha na kushusha hisia na fikra za mabinti wengi, alafu bado unashindwa kumfanya mkeo acheke na afurahie uwepo wako kwake. Mwanaume, funguka. Bubujiko la furaha kutoka moyoni mwa wanandoa ni sehemu kubwa ya upendo wa kudumu kwenye ndoa yoyote. Kama hautaki kukonda kwenye ndoa, cheka kwenye ndoa unenepe. Lakini ukiwa mwanandoa ambaye hacheki na mwenzi wake wa ndoa, ujue kwenye ndoa yenu kuna doa.
Jambo la nne na jambo la mwisho kabisa litakalomfanya mwanamke akupende zaidi ya pesa zako ni kumfuatilia kikamilifu. Inawezekana katika hili usinielewe mapema, lakini imani yangu ni kwamba muda sio mrefu utakuja kunielewa na utakwenda kuelewesha wengine na wengine watawaelewesha wengine zaidi. Mjukuu wangu, wakati ambao naeleza hili jambo la nne, wote walio kwenye ndoa watanielewa mapema. Mwanamke humpenda zaidi mwanaume anayemfuatilia kila siku, hasa ikiwa unaweza kumwonyesha kwa maneno na kwa matendo vile unavyovutiwa na kile alichokifanya wakati alipokifanya hakujua kuwa unamuona. Mwanamke akitokea kumpenda mwanaume fulani, ni vigumu mwanamke huyo kumwambia waziwazi mwanaume huyo kuwa anampenda. Lakini ngoja nikwambie kitu, ikiwa huyo mwanaume fulani anaweza tu kumwambia mwanamke huyo maneno haya: nimekuwa nikikufuatilia sana na leo nimegundua wewe ni mwanamke mzuri sana. Sio siri, siku hiyo mwanamke atalala na viatu kitandani. Atajiona yeye ni mrembo na ni mwanamke mwenye bahati kuliko wanawake wengine, kwa sababu atagundua kuwa mwanaume huyo alikuwa akimfuatilia muda mrefu na amegundua yeye ni mrembo. Ikiwa ungetamani mkeo akupende zaidi ya anavyokupenda sasa, teka moyo wake kwa kumpa mrejesho mzuri baada ya kumfuatilia kikamilifu, hasa katika kile ambacho amekifanya bila kujua kuwa wewe umekijua. Mfano, ikiwa mkeo ni mfanyabiashara, jitahidi kuongea na wateja wake bila yeye kusikia, kwa lengo la kutaka kujua wateja wake wananufaikaje na biashara ya mkeo. Alafu baadaye, ifikapo usiku ukiwa kitandani na mkeo, mwambie ulichozungumza na wateja wake. Ukifanya hivyo, mke wako atakupenda zaidi, maana atagundua kuwa humwachilii, bali unafuatilia kila chema anachokifanya hapa duniani. Jambo lingine la kusikitisha ni kwamba kuna akina mama ambao hufanya vikoba au shughuli za kuwaingizia kipato kizuri kwa siku, lakini waume zao hawajali kufuatilia chochote kuhusu hizo shughuli za wake zao. Hakika wanawake hawapendi tabia ya mwanaume wa namna hii, kwa sababu wao hujisikia wamechukua nafasi au cheo cha wame zao. Mwanaume ni kiongozi wa familia, na moja kati ya tabia za kiongozi ni kufuatilia mambo kwa haraka na uweledi. Mwanamke akivaa nguo nzuri, akipendeza, huwa anapenda mume wake awe wa kwanza kumwambia umependeza. Unaweza kufikiri kumwambia mkeo umependeza ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida kabisa. Unapomwambia mkeo au mwanamke yoyote neno unapendeza, hata kama yeye hapendezi, moyoni mwake huwa anasikia sauti inamwambia, huyu mwanaume muda wote anakufuatilia kwa sababu anakupenda sana. Na baada ya kumwambia neno unapendeza, ghafla utaona huyu mwanamke anakuwa mwenye kujiamini sana. Vile vile unapomwambia mkeo au mwanamke yeyote neno haujapendeza kabisa, hata kama amependeza kweli kweli, atakuchukia. Nafikiri umeanza kuona neno kama umependeza, wewe ni mrembo na kupenda sana ni maneno yanayotoa tafsiri inayosema wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mtu unayemtamkia maneno hayo. Ikitokea umesafiri mbali na mkeo, jitahidi wakati ambao unaongea naye kwenye simu umuulize swali hili ama ongea naye maneno haya: hivi leo umekula nini? Nimekumisi sana mke wangu. Jipige selfie walau moja tu, alafu hiyo picha nitumie WhatsApp niione sura yako baby. Please, hakikisha kwenye picha hiyo uwe umetabasamu jamani. Mwanaume, hata ukiwa na pesa nyingi jinsi gani, usiache kumwonyesha mkeo kuwa huwezi kuishi na amani akiwa mbali na wewe. Hii itamfanya akupende zaidi ya anavyoupenda utajiri wako, kwa sababu mwanamke, tafsiri ya mwanaume mwenye pesa zaidi ni kwamba huwa anawapenda wanawake wengi sana. Sasa wewe ukiwa na mali, ukiwa na pesa, muonyeshe mwanamke wako kwamba hauko tayari kwenda kwa mwingine ila kubaki kwake, kwa kuonyesha jinsi gani unavyomfuatilia usiku na mchana na kumpa mrejesho utakaomfanya ajisikie kuwa ni wa kipekee kwako. Utajiri hauwezi kuziba hili pengo ambalo wanandoa wengi wameshindwa kuliziba. Kushindwa kumfanya mwenzi wako wa ndoa ajisikie umetenga muda wako kumfikiria yeye tu, kumfuatilia kikamilifu. Hakikisha umeweka viungo vitamu kwenye ndoa yako. Mwanamke anapenda aone kuna kaulinzi fulani anakokapata kwako, kaulinzi ambako huwa kanampa matumaini kujiona kuwa yeye ni mali ya mtu binafsi. Mjukuu wangu, ikiwa unaweza kuandaa kurasa za kitabu cha hekima kupitia maneno yangu, utakuwa ndio mwanzo wa kutengeneza maktaba itakayokisaidia kizazi hiki na vizazi vijavyo. Kwa kuhitimisha, niseme tu kwamba kuna sehemu ambazo pesa haiwezi kutumika kama tiba kwenye ndoa.
Sijasema pesa ni mbaya, lakini cha kuzingatia ni kwamba haya manne niliyokutajia ukiyachanganya na pesa, ndoa yako itakuwa kituo cha furaha mustarehe, raha kwenda mbele. Usisahau kumshirikisha muumba wako kwenye mambo haya manne, kwani Mungu pekee ndiye chanzo cha furaha na amani kwenye ndoa za namna yote. Hii ndiyo hekima ya leo. Tukutane tukikutana tukiwa wazima kwa majaliwa ya Mola. Bye bye.